Itakuwa iko kwenye kumbukumbu zako kwa staili hii kwamba Simba usajili wao wa mwisho ni usajili wa beki kutoka Zimbabwe, namzungumzia Peter Muduhwa ambaye alitangazwa rasmi na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kama miongoni mwa wachezaji ambaye amejiunga na klabu hiyo, na ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyofahamu, mshambuliaji wa Azam Prince Mpumelelo Dube naye anatokea Zimbabwe, kwa hiyo anamfahamu vizuri Peter Muduhwa ambaye amekuwa na rekodi nyingi sana akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa recognized kwenye tuzo za mchezaji bora wa msimu 2020, lakini pia alishawahi kutoa tuzo hiyo kwa maana kuwa beki bora pale Zimbabwe, na hivyo kwa kiasi kikubwa kuingia pia kwenye kikosi bora cha Zimbabwe kwa maana kwenye VPL kwa hapa nyumbani kama alivyoingia kina Chama na wachezaji wengine mbalimbali. Karibu sana uweze kufahamu, iko taarifa ambayo inamhusu Prince Mpumelelo Dube na Simba, lakini pia Peter Muduhwa ambaye ni beki wa Simba kwa hivi sasa. Mshambuliaji hatari wa kikosi cha klabu ya Azam Prince Mpumelelo Dube amefungukia usajili wa beki mpya wa Simba raia wa Zimbabwe Peter Muduhwa kwa kusema kuwa ni mchezaji mzuri na anaamini kwa kiwango chake Simba hawawezi kujutia kumsajili, kwani atafanya kazi ambayo wanaitarajia na zaidi ya hapo huenda wakamsajili mazima mara baada ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kazi atakayoifanya. Muduhwa amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba akitokea katika kikosi cha Highlands Football Club ya Zimbabwe ambako amewahi kucheza pia na Prince Mpumelelo Dube. Muduhwa alikuwa sehemu ya kikosi cha Zimbabwe kilichokuwa kikishiriki michuano ya kombe la kimataifa ya Afrika ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, yani CHAN, na hivyo pia wakati anajiunga na Simba alikuwa akitokea huko moja kwa moja. Muduhwa amekuwa mchezaji wa tano kusajiliwa na Simba katika kipindi cha dirisha dogo mara baada ya Tadeo Lwanga, Dosa Gikanji, Talenda Chikwende na Junior Lukosa, ambao timu hiyo pia inaonekana kujiimarisha kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya VPL, ambako wameonekana pia wamewekeza nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha tena ufalme huo ambao wameweza kufanya katika msimu uliopita wa 19 na 20 na hivyo 20 21. Wanayo nguvu kubwa ya kuonesha kwamba wao wako tayari pia kuweza kuunyakua tena ubingwa huo kwa mara nyingine tena. Hii haitokuwa rahisi, inafahamika, lakini watapambana kuweza kuona inafanikisha hilo, na imekuwa ni kiu yao kubwa. Hata ukimsikiliza kila kiongozi anayezungumza, imekuwa ndo taarifa ambayo wanaitoa na kuielezea katika hadhara tofauti tofauti. Pia nitakusomea taarifa hapa ya Mohamed Dewji kuunganisha na hichi ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Ni kwamba Dube anasema, beki huyo Dube amezungumza, anasema kwangu ni jambo la furaha kuona ndugu yangu mwingine akija Tanzania. Nampongeza kaka yangu Muduhwa kwa kukamilisha usajili wake katika klabu kubwa kama Simba. Na ikumbukwe kwamba Prince Mpumelelo Dube bado ana mkataba na klabu ya Azam, na hivyo utakumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao alipata majeraha ndani ya wiki 6 zilizopita kama sio 4, ambako amesharejea uwanjani kwenye michezo kadhaa pia ya majaribio kwa maana ya kirafiki. Ameonekana kuwa mwiba ukiachana na mchezo ambao umemalizika kwa siku za hivi karibuni kwa maana ya jana tu nadhani dhidi yao na KMC akiweka mabao mawili kambani peke yake. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ni kama kiwango chake kimeweza kurejea kama ambavyo ilikuwa hapo awali, na anatarajiwa kuweza kufanya makubwa sana pindi atakapokutana na Simba, na ameanza kunyemelewa pia, inadaiwa hivyo. Ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anadaiwa ni mpambanaji na anafanya sana vizuri. Namzungumzia Peter Muduhwa kwa mujibu wa Prince Mpumelelo Dube, anasema ni mchezaji mpambanaji na ana kiwango cha hali ya juu sana, naamini atakuwa msaada mkubwa kwao, namtakia kila laheri kwenye majukumu yake mapya hapa nyumbani. Kwa akizungumza kwa Tanzania sasa imeshakuwa nyumbani, yeye ni mwenyeji na anafahamu vizuri kiwango cha Peter Muduhwa ambaye ni beki alishacheza pamoja na anafahamu kiwango chake ni kwa kiasi gani. Sasa kumekuwa na taarifa mbalimbali za Simba kuwa na uhitaji dhidi ya Prince Mpumelelo Dube ambaye wamemwekea malengo katika msimu ujao, kwa maana ya kuona namna gani ya kuja pia kuongeza changamoto, kwani kuna baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye plani ya kuweza kuachwa na Simba mara baada ya kumalizika kwa msimu, na hivyo nadhani ni mahesabu yao kuweza kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Na nilimsikiliza Cleotas Magori akieleza kwamba hakuna mchezaji yeyote ambao Simba wanaweza kumhitaji alafu wakamkosa kwa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi, na hasa hapa nchini Tanzania, awe amekuja au bado hajaja, wakimhitaji Hawawezi kuingia na ama kuingia kwenye vita na timu nyingine yoyote alafu wakamkosa mchezaji. Kwa hiyo hii ndio imekuwa kimekuwa kiburi chao kikubwa wekundu hawa Msimbazi Simba, wakiamini kwamba kila ambacho watakihitaji, kila ambacho watakitaka kutoka kwa wachezaji katika timu zingine tofauti tofauti. Imeonekana Simba wamehamishia nguvu yao kubwa Zambia na Zimbabwe. Tumeona huko pamewekezwa nguvu kubwa sana ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani wanaweza wakawa na wakati mzuri sana. Umeona Mwamba Lusaka, Chama, tumemwona Rally Bwalya, tumemwona Chikwende, umemwona Luis Jose Miquissone, umeona wachezaji wengine mbalimbali ambao Simba amewekeza, ikiwemo pia huyu Peter Muduhwa ambaye nguvu kubwa iliwekezwa kuweza kuhakikisha kwamba anampata kutoka pale Zimbabwe, na kwa kiasi kikubwa inaonekana ni mchezaji ambaye yuko vizuri licha kwamba bado hajaanza kutumika na huenda akatumika ili pia kuweza kumuona ni mchezaji wa aina gani, mchezaji wa kiwango gani na mengine mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kushuhudia na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili pia kuweza kuleta matunda ya aina yake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba wameweka matumaini makubwa huko, na hata ukiangalia idadi ya wachezaji walioongeza kwa maana ya watano na umuhimu wa wachezaji walioongeza katika nafasi hizo tofauti tofauti ni umuhimu ambao unaonyesha kwa kiasi kikubwa Simba wanayo dhumuni la dhati kabisa la kuona namna gani ya kufurukuta katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo mara baada ya kuweza kupambana kwenye hatua ya makundi ambayo wamepangwa na Al Ahly ya nchini Misri, wamepangwa na AS Vita DR Congo, wamepangwa na El Merreikh ya Sudan. Na hivyo pia ukiangalia Simba Super Cup ambayo imeandaliwa, malengo makubwa hayo ya kujiweka sawa, pia kupata vipimo sahihi kuendana na michuano hiyo, na baada ya hapo atacheza michezo ya viporo ya ligi miwili kwa maana ya dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia dhidi yao na Azam ambayo hichi ni kipimo cha mwisho kabla hawajasafiri kwenda kuwakabili AS Vita pale DR Congo katika mchezo wa kwanza wa makundi, ambao mara baada ya hapo matokeo atakayopata watarejea nyumbani nchini Tanzania kujiandaa na mchezo wa marejeano na michezo mingine itakayofuata. Lakini kubwa zaidi nafahamu utakuwa ni upinzani mkubwa katika kundi hilo ambalo wapo kama ambavyo ilikuwa katika msimu wa 18 na 19. Utakubaliana nami kwamba ulikuwa ni msimu bora kabisa kwa Simba ambao walitinga hadi hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Target yao kutoka hivi sasa ni kutinga hatua ya nusu finali. Unafikiri wataweza kufika? Ni kipi ambacho kinakuaminisha hilo? Unaweza ukanieleza kwenye maoni yako hapo, unatokea wapi, wewe ni nani, na kwa kiasi kikubwa pia kile ambacho unakiandika mimi nitakisoma moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio scenario fupi kati ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Simba, lakini Prince Mpumelelo Dube pamoja na mchezaji Peter Muduhwa ambaye ni beki aliyesajiliwa na wekundu hawa wa Msimbazi Simba, akisema Simba ama akikiri kwamba Simba Sports Club imeweza kulamba dume kuweza kumsajili Peter Muduhwa ambaye kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kufanya makubwa sana katika central back ya Simba ambaye imekuwa na watu kama kina Pascal Serge Wawa, Joash Onyango, Kennedy Juma pamoja na mwenzake Ibrahim Mohamed, lakini pia Erasto Edward Nyoni, na sasa ameongezeka ama kuweza kuwepo pia Peter Muduhwa ambaye anakuwa katika eneo hilo ambalo linategemewa kuweza kuwa na ushindani wa kiasi kikubwa sana kipindi hichi ambacho kila jambo linashuhudiwa kuweza kuwa na ushindani wa kiasi chake. Popote pale ulipo, najua utakuwa miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kupata uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Ili kuendelea kupata, basi hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Norbert, hii ni Dream Online TV.